Habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa. Wanasema ogopa sana teknolojia. Tumemshuhudia jana mwenyekiti mstaafu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa uzinduzi wa Dira ya Taifa ya mwaka 2050 ambapo watu wengi, viongozi mbalimbali walihudhuria. Lakini Freeman Mbowe baada ya kuulizwa swali la msimamo wa Chadema kuhusu kampeni ya No Reforms No Election iliyoanzishwa na chama chake cha Chadema, Freeman Mbowe alikwepa kujibu swali hilo. Mbowe akijibu hilo alisema kuwa wapo viongozi wenye mamlaka ya kuzungumzia jambo hilo, lakini cha ajabu zaidi akasema kwamba mimi sio msemaji wa chama, watafute wasemaji watakupa msimamo. Sasa unaniuliza mimi wakati mimi sio kiongozi, ni mwanachama tu, jambo ambalo kila mmoja ameshangaa. Jana ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu walikuwa wanasema kwamba sasa tumeona rasmi sura ya Freeman Mbowe. Kama nakumbuka, tangu Mbowe aliposhindwa kushinda nafasi ya wenyekiti wa Chadema, aliposhindwa na Tundu Lissu, amekuwa kimya kabisa kujihusisha na mambo ya Chadema. Mengi sana yakasemwa hapo nyuma, hata kundi la G55 wakati linaondoka Chadema na kujiunga Chauma. Wengi walikuwa wanasema kwamba nyuma yuko Freeman Mbowe akiwawezesha kundi la G55 ambao waliondoka Chadema, lakini pia watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba tangu alipokamatwa Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Chadema, lakini amepewa kesi kubwa mno ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo. Mbona Freeman Mbowe amekuwa kimya tangu kesi ilipoanza mpaka leo? Kwanza hajawahi kuhudhuria hata mahakamani, lakini pia jambo lingine hata kuzungumzia kesi hiyo, lakini pia kuzungumzia kampeni ya chama chake ya Chadema ya No Reforms No Election kwa upande wake pia imekuwa ngumu mno, amekwepa kujibu swali hilo. Lakini unajiuliza kwamba mbona wanachama wengine wamekuwa huru kuzungumzia jambo hilo, yeye anakwepa nini kuzungumzia jambo hilo? Lakini pia kipindi ambapo wanaunda kampeni hiyo ya No Reforms No Election, yeye Freeman Mbowe alikuwa bado yupo Chadema, lakini pia alihusika na kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha Chadema. Inakuwaje leo anakosa nguvu ya kuweza kuzungumzia kampeni ya chama chake? God Bless Lema ameamua kuandika barua ya wazi kabisa kwa Freeman Mbowe. Ameandika kwa uchungu mambo mengi mno, na wengi wanasema kwamba Mungu hamfichi mnafiki, lakini pia tumeshuhudia mpaka hivi sasa wengi wakikomenti kwamba Yuda amejulikana tayari. Watu wanasema kwamba Yuda wa chama cha Chadema amejulikana tayari. Ukiangalia jana Freeman Mbowe alipata nafasi ya kipekee kabisa pale mbele. Kuna video ambayo inasambaa pia, mstaafu huyo mwenyekiti wa Chadema wa zamani alikuwa yupo nyuma ya mheshimiwa rais, akatoa kiti pembeni kidogo, akapita, wakashikana mikono, wakapiga picha, wakateta kidogo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamewaacha na maswali watu wengi mno. Kwanza kabla tujaangalia ujumbe mzito na barua ya wazi ya God Bless Lema kwa Freeman Mbowe, mmoja kati ya mwanachama na mwanaharakati wa Chadema Martin Maranja Masese ameandika pia kupitia mitandao yake ya kijamii. Ukipita Instagram, lakini pia ukipita X zamani Twitter, utakuta pia ameandika kuhusu hiki ambacho kimetokea, lakini pia kubwa zaidi ameandika kuhusu wakati wanaipitisha kampeni hii ya Chadema. Martin ameandika, au mambo ya sayansi ya siasa yamenipita kando? Mzee Freeman Mbowe, leo unaogopa kutoa msimamo wako hadharani kuhusu kauli ya kisiasa kwenye mabano Ameandika political slogan ambayo umeiasisi wewe mwenyewe, unaogopa kuwakera watawala? Akauliza hapa. Nasikia wanahabari wanakuhoji, unamaliza kwa kusema wanataka kukuchoma. Mzee wangu Freeman Mbowe, wanataka kukuchoma kwa nani? Leo unaogopa kuchomwa kwa watawala? Akauliza tena hapa Martin Maranja Masese. Kama unakumbuka kwenye video ya Mbowe wakati anahojiwa, baada ya kumaliza kujibu swali hilo, alikuja mtangazaji wa zamani wa BBC, lakini pia kwa sasa yupo Crown Media, Salim Kikeke alikuja kumsalimia. Wakati anaondoka Freeman Mbowe akatamka kwamba mnataka kunichoma nyie, akiwaambia waandishi wa habari. Kwa hiyo Martin anahoji ya kwamba wanataka kukuchoma kwa nani mzee wangu? Lakini pia ameendelea hapa na kuandika, wanahabari wanataka kukusikia msimamo wako kuhusu kauli ya kisiasa ya no reforms no election ambayo uliasisi mwenyewe ukiwa mwenyekiti wa chama chetu Chadema. Kamati kuu ya chama chetu Chadema iliyoketi Novemba mwaka 2024 ndiyo iliazimia kwa kauli moja no reforms no election, ukiwa mwenyekiti uliyeongoza na kuendesha vikao vyake. Msimamo wa chama chetu uliibuka baada ya serikali katili ya CCM kupora mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wagombea wa Chadema walianguliwa wengi sana. Kwa hasira ulitoa msimamo mkali wa chama mbele ya wanahabari waliokuwa wamejazana katika makao makuu ya chama chetu Mikocheni, Dar es Salaam. Ulifafanua vizuri sana kuhusu no reforms no election. Kwa nini kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025 uone kutoa maoni yako ni kuchomwa? Unachomwa kwa nani? Wangapi wamechomwa kama ndivyo? Hakika hili limenishtua na kuniogopesha sana. Mimi nikiwa futi soja wa chama na viongozi wake, ukiwepo wewe mwenyekiti wangu, nilisimama tangu Novemba mwaka 2024 kufafanua kwa nini no reforms no election tulieleweka. Kwa nini leo ukiwa Dodoma katika mkutano wa serikali ya kuzindua dira ya taifa ya mwaka 2050 uone haiwezekani kutoa maoni na msimamo wako kuhusu no reforms no election, kwamba wewe sio kiongozi wa Chadema? Anamalizia hapa na kusema unayo haki ya kutoa au kuto kutoa maoni yako, lakini mzee wangu Freeman Mbowe, wewe sio tu mwanachama wa kawaida, wewe kwa nafasi yako ni mjumbe wa kudumu wa chama chetu, lakini kusema wewe sio msemaji wa chama, kwamba waulizwe viongozi wa chama, sifikiri kama ni sahihi. Ungeliweza kueleza kwa ufasaha zaidi watawala wasikie ulichomaanisha wakati ule, kwa sababu hakuna ambaye anafahamu vizuri no reforms no election kuliko wewe ambaye ulikuwa mwenyekiti wakati hii kauli ya kisiasa inazaliwa ndani ya vikao vya kamati kuu ya chama. Amemaliza na kuandika anyways, nitaendelea kusikilizia, labda mbele kuna mwanga. Huyu ni mwanaharakati na mwanachama wa chama cha Chadema Martin Maranja Masese ambaye wengi tunamfahamu, lakini pia ni wengi mno wanachadema wengi wameguswa na jambo hilo. Sasa moja kwa moja tuangalie barua au ujumbe wa wazi ambao umetumwa kwa Freeman Mbowe kutoka kwa Godbless Lema. Waraka wa Godbless Lema kwa Mbowe. Mheshimiwa Godbless Lema amemwandikia waraka Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kuwa waraka huo umebeba maudhui yenye maslahi ya mapana. Ni haya ambayo ameyaandika, lakini pia Chadema wameyasambaza kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, lakini pia Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula amechapisha pia kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii na kuandika kuwa kwa kuwa waraka huo umebeba maudhui yenye maslahi mapana, sisi tunauweka hapa kusudi kupanua wigo wa fikra. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Ameanza kwa kuandika yafuatayo. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwa heshima, huzuni na uzito wa dhamira, na kuandikia barua hii si kwa hasira, bali kwa mwangwi wa historia inayolilia uaminifu.
Sisi tulisimama nyuma yako kwa gharama kubwa kipindi chote ambacho tulikuamini kuwa wewe ni kiongozi wa matumaini ya kizazi kilichojitoa kwa ajili ya Tanzania mpya wakati ulipokuwa mwenyekiti wetu. Leo hii umetazamwa ukihudhuria mkutano wa serikali kuhusu dira ya maendeleo ya taifa, huku mwenyekiti wetu Tundu Lissu akiwa gerezani akikabiliwa na mashtaka ya uhaini, na chama chetu hakiruhusiwi kufanya siasa, na wanachama wetu wanapotea, wanateswa, wengine wameuawa, na bado hujatokea hata mara moja mahakamani wala kutoa neno la kukemea udhalimu huu unaoendelea mbele ya macho ya Watanzania. Tulikuwa pamoja nawe wakati ulipokamatwa na kushtakiwa kwa ugaidi na changamoto mbalimbali nyingi katika uongozi wako. Tulilia, tulipiga kelele, tulivunjwa, tukateswa, lakini tuliendelea kusimama kwa ajili yako kwa sababu tuliamini ulikuwa kiongozi wa haki. Leo unajibu kwa ukimya, ukimya usio na ujasiri, ukimya unaogharimu damu nyingine isiyo na hatia. Mungu hazihakiwi, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6 mstari wa 7. Kaka, imekuwa ikisema kwamba unayo hasira dhidi ya baadhi ya maneno yaliyotamkwa na wanachama wakati wa uchaguzi wa ndani wa chama. Lakini je, unaweza kweli kuwa na hasira dhidi ya maneno hayo ya kawaida kuliko kuwa na hasira dhidi ya waliokufunga na kukuita gaidi? Je, unaweza kuwa na uchungu kwa wakosoaji wako wa ndani lakini ukaishi kwa amani na wale ambao walikutesa na tunao washutumu kwa utekaji, mateso, vifo na dhuluma dhidi ya haki na utu? Ulikuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 20. Siwezi kuandika hapa majina ya watu waliopoteza maisha kwa sababu waliamini kuwa uongozi wetu ulikuwa na dhamira ya kweli. Tumewazika karibu kila mkoa wa nchi hii, tumewasaidia majeruhi, tumewaokoa wachache gerezani, na wengi wao walipigania jina lako. Waliamini katika mfumo uliouongoza. Leo hii, je, tuseme nini kwa familia zao wakati wao bado wanalipa gharama ya mapambano? Wakati huo huo, hujawahi hata siku moja kusema au kuandika hadharani kuhusu mateso haya yanayoendelea kwa Chadema na viongozi wake, haswa kesi mbaya inayomkabili mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Kama sauti ya damu ya Abeli ililia kutoka ardhini, ndivyo sauti ya mashujaa wa haki inavyolia kila siku, ikitafuta si kisasi bali uaminifu wa dhamira. Mwanzo 4 mstari wa 10. Kama tuliweza kuamka kwa ajili yako ulipokuwa kiongozi wa chama chetu, kwa nini sasa usiweze kusimama kwa ajili ya haki? Maana hata kama unapumzika siasa, lakini binadamu mwema hawezi kupumzisha dhamira yake juu ya haki na utu. Unafikiri ni sahihi kukosekana kwa andiko au sauti na uwepo wako mahakamani toka Lissu amekamatwa na kwa ajili ya wengine wengi ambao sasa wako katika hatari kubwa? Chama ambacho wewe ni mjumbe wa kamati kuu hakiruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, vijana wake wanapigwa, mwenyekiti wake yuko jela na viongozi wake wanateswa, na bado hakuna neno kutoka kwako. Anaendelea hapa God Bless Lema anasema hakuna kilio na bado unaweza kushiriki hafla za serikali bila aibu. Nini kiko nyuma? Dhamira safi huwa haipumziki katika meza ya heshima, ikiwa vunjiko la haki linapiga kelele mlangoni. Akanukuu hapa msemo wa Nelson Mandela. Kwa heshima na unyenyekevu wa historia, tunakuomba usijitenganishe na damu ya mashujaa waliokuamini. Usikubali jina lako kuwa ukuta wa kusahau damu ya wale waliochinjwa kwa jina la mabadiliko. Usikubali kusimama upande wa utulivu bandia unaozima sauti ya walalia haki. Huu si mwaliko wa ugomvi. Hii ni sauti ya dhamira, kilio cha kizazi kilichoumizwa, lakini bado kinabeba matumaini kwamba kuna waliotumwa kusimama kwenye ufa wa taifa. Haki ipotei, hata ikizimwa kwenye vumbi la kisiasa, huibuka tena kwa sauti ya waliojeruhiwa. Na hata kama haukumbuki vilio vya waliopotea, kumbuka hili: mahali ambapo Tundu Lissu anateseka leo, Mahakama Kuu ya Tanzania Si mbali sana kama Dodoma ulipokuwa ukishiriki kwenye mkutano wa serikali. Ni safari ya dhamira tu inayotenganisha hatua zako na hatua ya hakika. God bless Lema, tarehe 17 Julai mwaka 2025. Huu ni ujumbe ambao aliuandika Lema punde tu baada ya kilichotokea huko Dodoma. Naam, hiyo ndiyo ilikuwa barua ya God bless Lema kwa mwenyekiti mstaafu wa Chadema Freeman Mbowe. Watu wengi wametoa maoni yao, pia wengi wanamwita Freeman Mbowe Yuda, lakini pia wengine wanasema sasa sura halisi ya Freeman Mbowe imejulikana. Lakini pia yale masuala ya kwamba kuna taarifa jana nyeti sana zimechapishwa huko na Mange, lakini pia Maria Sarungi ya kwamba Freeman Mbowe atateuliwa kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Kwa hiyo tunasubiria zaidi kuona nini ambacho kitatokea huko siku za mbeleni, lakini pia watu wameshaanza kuona sura halisi ya Freeman Mbowe. Kwenye maoni hapa, watu wengi kama nilivyokuambia wametoa maoni yao, na huyu wa kwanza kwenye maoni yake anasema kwamba nilijua tu siku zote ya kwamba msaliti Chadema ni Freeman Mbowe. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba nampenda sana Lema kwa namna alivyo muumini wa kuiabudu haki, mtu asiyepindapinda. Mungu amlinde na kumjaza uaminifu siku zake zote za kuishi. Lakini pia mwingine akasema kwamba du, Lema ameandika kwa hisia sana, huyo Mbowe ni mnafiki sana. Lakini pia mwingine akasema kwamba inauma sana, laana na iwe juu ya Freeman Aikaeli Mbowe na kizazi chake, mla damu anayefanana na Kaini, no reforms no election. Lakini pia mwingine akasema kwamba anaitwa Emmanuel Someke akasema kwamba Lema atabakia kuwa moja ya viongozi wa mfano katika kusema ukweli bila kujali matokeo. Lakini pia mwingine akasema kwamba mwanzo nilikuwa naumia sana matendo ya hovyo ya wanasiasa wa Tanzania hasa Tanganyika, ila baadaye nikaja kusoma mchezo jinsi unavyokwenda. Mungu bariki, nikaja nikapata dondoo toka kwa watu wangu wa karibu sana, ambao mmoja yuko ndani ya chama tawala na kiongozi mwandamizi wa chama na taasisi ya kiserikali, mwingine yuko kwenye chama tu. Walionieleze kabakia kuwa yangu mwenyewe, ila ni mambo ya hovyo sana wanayoyafanya hawa wanaowaita wanasiasa wa upinzani. Na tokea siku hiyo sikutaka kabisa kumtanguliza mtu mbele wala kumwamini mwanasiasa wa Tanganyika. Anasema kwamba ukijua historia ya mchakato wa vyama vingi jinsi ulivyoanzishwa hapa nchini, basi hutoshangaa haya yanayoendelea au haya anayoyafanya Mbowe. Tuna safari ndefu kiasi kufikia siasa za kweli za upinzani kwa sasa. Chama kinachoianza hiyo safari ni Chadema hii chini, kwamba kinachoianza safari hii ni Chadema hii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Lissu na makamu Mheshimiwa Heche. Hao wengine waangalieni tu, wana jambo lao. Lakini pia askofu mkuu akamjibu hapa kwamba kiongozi wa CCM hawezi kukueleza mema ya wapinzani, labda kama wapinzani hao ni mapandikizi ya CCM ndani ya upinzani. Kuna njia nyingi za kudhoofisha upinzani ikiwemo uongo, rushwa, vitisho pamoja na blackmail. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba yaani kwa matusi yale aliyotukanwa leo tena anapangiwa pa kwenda, wai asiachwe na maisha yake. Lakini pia mwingine akasema kwamba I love you Lema, yuko very straight, hapindishi maneno, anaonyesha, ananyosha direct to the point. Sometimes kuambiana ukweli ni muhimu regardless nini kilitokea. Watu wengi wametoa maoni yao. Mtanzania pia hili tuliache kwako na nafasi pia ya kutuachia maoni yako kwa barua hii ya God bless Lema kwa Freeman Mbowe kuhusu kile ambacho kimetokea jana, lakini pia ukimya wa Freeman Mbowe kwenye mambo ya Chadema, lakini jana ameonekana, lakini pia amekuwa kimya hata kuzungumzia jambo kubwa mno la kukamatwa kwa Lissu, lakini pia matukio ya watu kutekwa bado amekuwa kimya. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.